Vijana wanaotumia mitandao ya kijamii wamepata mafunzo kuhusu ujumuishaji wa watu wenye ulemavu katika matumizi ya majukwaa ya kidijitali. Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na shirika la Tunaweza People with Disability yamelenga kuwawezesha vijana kuelewa jinsi watu wenye ulemavu wanavyoweza kumudu na kunufaika na teknolojia za mtandaoni. Mkurugenzi wa shirika hilo Bi Charity Chahasi amesema watu wenye ulemavu bado wanakumbana na kejeli na unyanyasaji mtandaoni, na hivyo mafunzo hayo yanawafanya vijana kuwa mabalozi wa kupaza sauti za kundi hilo.
Threats ambazo ziko katika online zinawaattack sana walemavu. Those digital, mambo ya digital mmekuwa mnaona hata wengine wanaweka mambo digital, wanaweka hata walemavu, wanaweka hata crutches za walemavu, njoo ununue pesa hii. Wanaweka wanakuja kuna mwingine anasema mtu kama huyu mfupi hivi anawezaje kwenda kukua nini, na mambo mengi ambayo yanafanyika katika digital ya GBV, gender based violence against person with disabilities, women with disabilities majorly online, na mambo mengi sana yale yanaattack walemavu ambayo ni ya online. Mengine mtaweza kufundishwa, lakini nina pitia tu kwa hiyo so that muweze kuelewa hii program ni nini, ni ku address the digital threat ambazo walemavu ambao watu wanakuwa threatened online. Kuna a lot of people wanakuwa threatened online na person disability, they are vulnerable to that, na wengi wao hawajakuwa na ile kuelewa vizuri kuhusu mambo na digital, so they cannot, watatusiwa, watafanyiwa nini online, lakini hawawezi kujibu wale watu online. So that vulnerability, kwa sababu wengi hawajaelewa vizuri mambo na mitandao, hawawezi kuelewa vizuri. So that is what we are going to do. Na sisi kama tuko hapa, ile ambayo tutaenda kufanya baada ya kuwa trained, kila mmoja wenu atakuwa ana post online, atakuwa ana post online mambo na digital threats ambazo pia walemavu wanapitia na mambo ya vulnerability ya walemavu na digital threat, mambo hiyo yote we will be posting online. Even sometimes one maybe we can open the social media ambazo hatuja open, ambazo pia tunaweza pia kupost pale sana, so that ijulikane waziwazi ya kwamba walemavu wamesahaulika katika mambo na online, wamesahaulika kabisa, hawachukuliwi maanani katika mambo na online. Kwa hivyo mtakuwa mnafanya hiyo nyinyi kama mko hapa digital influencers, mtakuwa mnatupostia online, na kwa kupost online tutakuwa pia tunawapatia inaitwaje, airtime kidogo kwa kupost hiyo online, so that airtime nayo kwa simu naweza kupost online more. Tunahitaji watu wafike hata 2000, 3000 online wenye wana follow your posts online. Na tukifanya vizuri, the European Union will also wataangalia, wataona hao wamefanya vizuri, so we should add them more money. Na sisi tuko hapa champions ambao mko hapa leo, digital influencers. Let me not call champions, I'm calling 10 digital influencers. Na hiyo it is our first activity ya kutrain nyinyi 10 digital influencers kwenda kusambaza hiyo habari mtandaoni. Alafu kisha tukisha trainiwa, kuna activities tofauti, ni program ya miezi 6. Kwa hivyo tuna activity tofauti pia tutakuwa pia tunawahusisha na tukisonga mbele. Nafikiri nimefika hapo. Kama nimesahau kitu kingine, naomba Gambo aweze kuongeza.
Yeah, asante. So kama vile tumesema, it is a digital awareness campaign. Inaitwa digital awareness campaign. Sisi tuko part of that digital awareness campaign ambapo tutaenda kusensitize the public kuhusu digital threats affecting persons with disability. Basically tutakuwa tuna fanya na tatu especially mwalimu atazifundisha. Tutakuwa na phishing, tutakuwa na cyberbullying na tutakuwa na disinformation. There are so many digital threats, lakini tulichukua hizo tatu ndio.
Tutakuwa tuna deal nazo. Tukitoka hapa tuna make sure tunasambaza hiyo content kuhusu hizo and how it is affecting persons with disability so that ifikie watu wengi zaidi. It's a campaign, tumeita digital awareness campaign. You know what a campaign is, eh? Mwaka ujao kura zaja na mambo mengi yatakuwa mitandaoni sana. Okay? So tunashukuru kwamba hii program imekuja saa hii just next to the campaign period ambapo mambo mengi yatakuwa yanafanyika pale mitandaoni. Watu watakuwa wanatukanwa pale, walemavu watakuwa wanatukanwa pale, walemavu na watu wengine watakuwa wanadanganywa pale mitandaoni. Mambo mengi yanakuja sana. So tunashukuru kama vile madam amesema European Union na Trust Lab tuleta hii project, at least tutanue kidogo na ichanue walemavu, na sio walemavu peke yake. Hiyo campaign inafikia watu wengi zaidi waende kupata kujua na kuelewa kwamba pia walemavu wanaachwa nyuma katika hii safari ya digital threats. Kwa hivyo asanteni sana na natumai tutaenda kujumuika pamoja kwenye hii safari ili mfadhili wetu aende kuona kweli kwamba tumefanya kazi na tumefanya kazi vile ilitakikana, na in case hujui ni ya Mungu ni mengi, mambo mengine mazuri yanaweza kuja, pia tutazidi kuwa pamoja. Asanteni sana na karibuni.
Vijana walioshiriki wamesema mafunzo hayo yamewafungua macho na yatawasaidia kuangazia changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu mtandaoni.
Good afternoon, my fellow brothers and sisters. She's happy to be here. Her name is Mary from Tunaweza. Thank you all for inviting us here to learn about digital skills. Here at Tunaweza, we have learned a lot about digital social media, how to overcome these problems. Same way she has learned a lot. When she goes out, she's going to spread to her fellow deaf persons, telling them what she has learned today. Thank you to Tunaweza for this opportunity. She has learned a lot and a lot of skills, and she's going to spread all of it out there. Thank you.
Good afternoon. I am Eric Eling from Tunaweza PWCBO. First of all, let me start by thanking the Trust Lab, the European Union, and Tunaweza for giving us a chance to learn all about the gaps that we people with disability we are having in the digital space. We have been taught so many things about the digital threats that we people with disability we are facing, the misinformation and the disinformation that people with disability are facing, and we have also learned on how we can be ambassadors of people with disability on the digital space to teach our people who are disabled in one way or another on how they can air their views on the digital era. We thank you, Tunaweza Disability, PWD, and we also want to thank the European Union and the Trust Lab for creating this chance. And we hope that you are going to engage us more through other spaces and through other workshops so that we can learn more on this digital era. Thank you so much, and God bless Tunaweza, God bless Trust Lab, and God bless the European Union. Thank you so much.
Yeah, hi, my name is Sophia, and I want to give a huge thanks to the European Union, Trust Lab, and Tunaweza for funding the training of bridging the digital divide. We've learned a lot, and from here, we will be doing the campaigns on the social platforms, and we are aiming to create a change. Thank you very much.
Kwa majina yangu mimi naitwa Priska. Ikiwa leo ni siku ya kwanza kwenye shirika la Trust Union, nimefurahi kwa mafundisho yote na pia kuwa pamoja nasi kutufunza hata zaidi na zaidi. Pia nashukuru Tunaweza kwa kushirikiana nasi kwa kutuweka katika shirika hili. Ni hayo na Mungu awabariki.
Farida Ali, An-Nisaa TV, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.